Habari na haujambo, karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia kupitia YouTube channel hii utaendelea kujifunza vitu vingi kuhusiana na mapishi, vile vile urembo, lifestyle kwa ujumla. Na leo nimekuletea namna ya kupika biriani, nikiwa namaanisha pishi la biriani. Biriani ya namna gani nakwenda kupikia? Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi unachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza, subscribe YouTube channel hii. Baada tu ya kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na leo nitakwenda kufundisha namna ya kupika biriani, lakini kabla sijaenda katika point ya leo, Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Na kwa wale ambao watakuwa na maswali zaidi kuhusiana na pishi ambalo nitakwenda kupika leo, unaweza uka comment hapo chini katika comment, lakini pia 06 57 29 26 50 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Mbali na hivyo, leo tutakwenda kuzungumzia biriani, lakini tunaposema biriani, biriani zipo za aina mbalimbali. Kuna biriani ya nyama ya ng'ombe, kuna biriani ya nyama ya ngamia na biriani ya nyama ya kuku. Guess what? Leo nitakwenda kupikia biriani ya nyama ya ng'ombe, kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. So unachotakiwa kufanya ni kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kwenda sawa. Na kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kuanza nacho, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ufahamu vifaa. Ni vifaa gani ambavyo tutakwenda kutumia katika biriani yetu ya leo. So tutakwenda moja kwa moja katika sekta ya vifaa. Nitakwenda kuonyesha vifaa vyote kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho. Cha kufanya, chukua kalamu na karatasi, alafu uangalie na uandike ni vitu gani ambavyo tutakwenda kuvitumia katika biriani yetu ya leo. Napenda ninachokifundisha, basi na wewe uweze kuleta mrejesho kupitia YouTube channel hii, na ukapiga biriani yako uweze ukatuletea mrejesho wetu. So twende tukatizame vifaa ambavyo tutakwenda kuvitumia siku hii ya leo. Karibuni sana. Habari mrembo na uhali gani? Karibu tena katika YouTube channel yangu, channel namba 1 Tanzania, ambao unaweza ukaendelea kujifunza swala zima la urembo. Lakini mbali na urembo, by the way, nahisi wengi mtajiuliza leo kulikoni? Yes, ni kuondoe shaka. Nikwambie leo nimekuletea kitu cha tofauti na kitu cha kipekee. Ni ukizingatia YouTube channel hii tuliahidi vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo. Na nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please hakikisha una subscribe YouTube channel hii ili upate kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na urembo, lifestyle, hairstyle, lakini bila kusahau mapishi. Yes. Nikutoe hofu, leo nimekuletea pishi ambalo ni zuri kabisa. Itakuwa ni pishi la kipekee, just like you know what guys, naongea mpaka nahisi, yani kwa kile ambacho nakuletea leo naongea mpaka nahisi nimeze mate. Okay. Leo nitakwenda kuonyesha namna ya kupika biriani, kwa sababu biriani ni moja ya pishi ambalo linawasumbua watu wengi. Wengi wanatamani sana kujua kupika, lakini biriani ni chakula ambacho ni pishi ambalo linapendwa na watu wengi. Yes. Na mimi kupitia YouTube channel hii leo nitakwenda kukufundisha namna ya kupika biriani. Guess what guys? Twende straight moja kwa moja katika pointi ya leo. Lakini pointi ya leo kwamba biriani ambayo tutakwenda kupika itakuwa ni biriani ya ng'ombe, kwa sababu kuna biriani ya kuku, biriani ya ngamia, lakini leo Farida Othman nakwenda kuletea biriani ya ng'ombe. Kwanza kabisa ni kusisitize tu, kama bado huja subscribe YouTube channel hii, usiondoke bila kusubscribe. Then nikusisitize, unaweza ukaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman kama ambavyo natumia katika YouTube channel hii. Lakini kichwa cha habari leo kikiwa kinasema biriani, nasi leo twende tukataje yale mahitaji muhimu katika upishi wa biriani. Kwa hiyo katika mahitaji Hitaji la kwanza, hitaji kubwa kabisa ni hitaji la mchele. Kama unavyoona katika skrini yako, mchele ni huu hapa, nitatumia ni basmati. Ni mchele ambao ni mzuri kwa biriani, ni mwembamba na mrefu kama ambavyo unauona katika skrini yako. Lakini pia kitu kingine ambacho kitapata ni mayai. Na no, make sure kwamba katika mahitaji mchele natumia kilo 1.5, kwa hiyo mayai nitatumia tray moja. Nitatumia nusu tray kama ambavyo unaiona hapo ni mayai 12. Lakini pia tuna kotimiri hizi hapa. Mbali na kotimiri we have a beans. This one tuna beans hizi ambazo unaziona. Lakini pia katika mbali na beans tutakuwa na carrot. We have a carrot kama hizo hapo ambazo unaziona. Lakini pia tuna hoho, tuna pilipili ya kawaida, lakini pia tuna pilipili ambazo ni ndefu. Na mahitaji yote haya unaweza ukayapata sana sana masokoni, kila kitu kipo kama ambavyo unaona. Lakini pia tutakuwa na vitunguu, maji kama ambavyo unaona, tutakuwa na iliki hii hapa kama unavyoiona, tutakuwa na kitunguu saumu, lakini pia tutakuwa na nyanya ya kopo hii hapo, this one. Mbali na hapo tutakuwa pia na nyanya za kawaida, nyanya ambazo sio za kopo, tutakuwa na nyanya za kawaida, lakini pia nitakuwa na tangawizi. Yes, hayo yakiwa tu ni baadhi ya mahitaji ambayo tutatumia katika biriani letu la leo. Lakini pia hitaji kubwa zaidi ambalo linafanya tupate jina kamili la biriani yetu ni nyama ya ng'ombe. Hii hapa. Pia tutakuwa na nyama ya ng'ombe ambayo unaiona katika friji yangu. Yes. Ni baadhi tu ya mahitaji. Na hayo yakiwa tu ni baadhi ya mahitaji ya biriani yetu ya leo. Kwa hiyo kitu ambacho kitaanza, tutakwenda kuandaa vitu vyetu. Kitu cha kwanza tutaanza kukata vitunguu. Baada tu ya kuvifahamu vifaa vyetu, kuanzia mchele, kuanzia nyama, kotimiri, nyanya, vitunguu, nyama yenyewe na vitu mbalimbali, unachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kwamba utakaanga vitunguu vyako hadi viwe katika rangi ya kahawia. So twende moja kwa moja tukakaange vitunguu vyetu vikifikia katika rangi ya kahawia, then tutarudi tujue ni step gani ambayo tunakwenda kufuata nayo. So nikwambie endelea kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Twende tukakaange vitunguu vyetu moja kwa moja. Yes. Kwa hiyo baada ya kukatakata vitunguu vyangu nitakwenda kuvikaanga. By the way, unapokaanga vitunguu vyako make sure vinakuwa vya brown. Yes. Brown color. Yeah. Kwa kama hivyo hapo nitakwenda kuvikaanga. Kama unavyoona nimeweka mafuta yangu kwenye sufuria, kwa hiyo nitayaweka jikoni ili yaweze kupata moto. Kwa hiyo hivi hapa nitavikaanga mpaka viwe vya brown. Kwa hiyo by the way, nazidi kuvikaanga vitunguu vyangu mpaka viwe vya brown, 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 brown color. Yes. Baada ya kukaanga vitunguu tutaendelea na vitu vingine. Yes, then this is my final look katika vitunguu vyangu. Kwa hiyo mwisho wa siku vitunguu vyangu vitakuwa na muonekano kama huu hapa. So tuendelee next step. So kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, pishi la leo ni biriani na tumeanza na vitunguu vyetu, na jina langu ni Farida Othman. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii. So kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, pishi letu la leo ni biriani. Tayari tumeshaanza na vitunguu vyetu, tumevikaanga vimekuwa vya brown. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, na usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii hapa. Yes, na hivi hapa ndo vitunguu vyetu.
Baada ya kukaanga vitunguu vyetu, tutakachofanya, jambo la kwanza kabisa, tutakwenda kuandaa vitu vyetu. Kama hapo awali nilipokuonyesha vifaa vyangu, nilikwambia tuna mayai, tuna carrot, tuna kotmiri, tuna nyanya, tuna nyama na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachokifanya, utachemsha mayai yako, yatakuwa katika hali kama hii hapa ambayo unaiona. Kwa hiyo baada ya kuyachemsha mayai yako na vitunguu vyako utavikaanga viwe katika rangi ya kahawia. Baada tu ya kukaanga vitunguu vyako na mayai yako kuyachemsha, utayamenya tu vizuri. Utaandaa karoti zako kama hizi ambazo unaziona hapa, nimezikatakata, zingine nimekata ndefu, zingine nimekata fupi. Yes, lakini baada ya hapo tutakwenda kuandaa binsi zetu. Tutakuwa na binsi kama hizi hapa ambazo unaziona, nimezikata tu ndogo ndogo wastani, lakini pia tuna vitunguu saumu nimechanganya na tangawizi, nimevikatakata vizuri na kuvitwanga. Lakini baada ya hapo nina kotmiri. Kotmiri nimezitwanga pia, lakini pia kotmiri unaweza ukazikatakata. Yes, lakini mbali na hapo tutakuwa na viungo vya biriani. Vikiwa viungo vyetu ni hivi hapa, tutakwenda kutumia kijiko kimoja, nitakwenda kuonyesha namna ya kupima viungo vyako. Lakini mbali na hapo tutakuwa tuna tomato paste, nikiwa nazungumzia nyanya ya kopo hii hapa. Vile vile tutakuwa tuna binzari nyembamba ambayo ni hii hapa. Vile vile tutakuwa tuna chumvi, alafu tuna nyanya, tuna hoho na tuna ndimu. Yes. Mbali na hapo, nyama yako utaikata vizuri na utaiandaa vizuri, utaichemsha nyama yako kama hivi ambavyo unaona hapa tayari tumekwisha ichemsha nyama yetu. Yeah, so ni kitu gani ambacho kinafuata? Kitu ambacho kitakwenda kufuata sasa hivi, nitakwenda kublend nyanya zangu, nitaziweka katika blender, nitaziblend ili ziwe laini kabisa. Kwa hiyo baada ya kublend, tutakwenda moja kwa moja katika sehemu ya jiko letu ili tuweze kuanza mapishi yetu. So, kitu cha kwanza cha kuzingatia, hakikisha unaandaa vifaa vyako. Ukishaviandaa vifaa vyako, inakuwa rahisi katika upikaji wako. Nikusisitize, tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama kuna sehemu ambayo utakuwa hujaelewa, hakikisha una comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi jina langu ni Farida Othman na karibuni sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tutakwenda ku blend nyanya zetu, lakini kama hauna blender unaweza ukasaga kwa kutumia kikarangulio cha carrot or yes, whatever you ambayo itakuwa ni rahisi kwako, ila mimi nitakwenda ku blend nyanya zangu. Yes, kwa hiyo baada ya ku blend nyanya zangu, kitu nitakachokifanya, nyanya hizi nitazitia katika sufuria kwa ajili ya kuanza pishi letu la rojo ya biriani. So tizama video hii ili uweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitakachofanya, kitu cha kwanza nitakachoweka jikoni ni nyanya zangu. Nitaziweka jikoni nyanya zangu hizi zitokote kabisa. Sijaweka mafuta, sijaweka chochote kile. Nitaweka maji kidogo ili kusuuza nyanya zangu zikae sawa. Kwa hiyo tutakachofanya, tutachemsha nyanya zetu vizuri kabisa. Kwa wakati zinaendelea kuchemka, tunaendelea kusubiri tujue tutaendelea na step gani. Kwa hiyo hatua ambayo itafuata, nitaweka kotimiri zangu. Wakati nyanya yangu inaendelea kuchemka, nitaweka kotimiri.
Pamoja na kitunguu saumu na tangawizi. Alafu kitakachofuata nitakoroga, nitachanganya vizuri. Nitasubiri ichemke kidogo baada ya kama dakika 2-3. Kwa hiyo baada ya hapo kitu kitakachofuata nitakwenda kuweka nyanya yangu ya kopo. Hii hapa namaanisha tomato paste. Nitakwenda kuweka jikoni. Alafu nitaichanganya vizuri. Nitaiacha baada ya dakika 2-3. Baada ya hapo nitaweka beans zangu pamoja na carrot. Nitaweka beans, nitaweka na carrot, nitazichanganya, nitakoroga. Kwa nitasubiri baada ya dakika 2-3, lakini kabla sijasubiri nitakwenda kuweka chumvi. Nitaweka chumvi nusu kijiko cha chakula, I mean robo kijiko, sababu tayari nyama yetu ilikuwa ina chumvi. Nitachanganya vizuri. Kwa hiyo tutaisubirishia kidogo dakika 2-3 ili beans zetu zipate kuiva. Baada ya hapo nitakwenda kuweka viungo kwa ajili ya mchuzi wetu wa biriani. Kiungo nitaweka ni kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, hakitojaa vizuri kama hivi ambavyo unaona katika skrini yako. Tutaweka jikoni, alafu tutachanganya. Kisha changanya, utaisubirishia baada ya dakika kadhaa ili viungo vyako viive. Kwa hiyo baada hapo tutakwenda kuweka nyama yetu, tutaichanganya vizuri, tutaichanganya alafu utaiacha baada ya dakika kadhaa, dakika 2-3. Yes, kama unavyoona. Kwa hiyo baada ya kuweka nyama yetu tutakwenda kuweka vitunguu vyetu. Baada ya kuweka vitunguu tutachanganya vizuri kabisa, na mwisho kabisa Na mayai yako, kwa sababu unaweza ukaamua kuweka mayai au ukaweka viazi, lakini mimi leo nimekwenda kutumia, mimi nimetumia mayai. Kwa mwisho kabisa nitaweka mayai yangu, nitachanganya, na unapochanganya hakikisha unachanganya vizuri usije ukapasua mayai yako. Yes, kwa hiyo rojo letu litakuwa na muonekano kama huu ambao unauona hapa. Kwa hiyo baada ya kupika rojo letu, baada ya kusubiri dakika 2-3, tutategua. Baada ya hapo tutakwenda kupika mchele wetu. Hello, yes, tunaendelea na pishi letu la biriani. Ikiwa ni tayari tumekwisha kupika rojo kwa ajili ya biriani, so tutakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kupika mchele wetu kwa ajili ya biriani. Na vitu tutakavyokuwa navyo, tutahitajika mchele, lakini pia tutakuwa tuna rangi mbili. Nitakuwa na rangi ya njano pamoja na rangi nyekundu. Mbali na rangi tutahitaji mafuta pamoja na chumvi na maji. Kwa hiyo tutakachofanya sasa hivi nitakwenda kubandika maji yangu jikoni. Baada tu ya kubandika maji yangu jikoni, nitaendelea na process nyingine ambayo inafuata. Lakini pia kama kuna sehemu hujaelewa, rudisha video yako nyuma, tizama video yako, rudia tena. Lakini kama una swali, hakikisha una comment hapo chini katika sehemu ya comment, na 06 57 29 26 kwa wale ambao watahitaji kujifunza zaidi au tu kuna sehemu ambayo watakuwa hawajaelewa. Mimi jina langu ni Farida Othman, twende moja kwa moja katika kupika mchele wetu. Karibuni sana na nawapenda sana. Na mchele wetu ambao tutakwenda kutumia leo, tutatumia mchele wa aina ya basmati. So nitakwenda kubandika maji yangu jikoni. Kwa hiyo tutabandika maji yetu jikoni. Baada ya kubandika, na ikumbuke kwamba mchele ambao natumia leo ni kiasi cha nusu kilo. Kwa hiyo nitabandika maji yangu jikoni, yataendelea kuchemka. Wakati maji yangu yanachemka, nitaendelea kuwa. Kitakachofuata nitaweka chumvi kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo, yakichemka maji yangu, nitakwenda kuweka mchele aina ya basmati. Maji yetu yamekwisha chemka. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kuweka mchele wetu. Kwa hiyo nitachanganya mchele wangu. Kumbuka nilichoweka, nimeweka chumvi, salt pamoja na maji na mchele. Kwa hiyo nitasubiri mpaka mchele wangu ukauke maji. Tutakuja kufuata hatua zingine ambazo zinafuata. So tutasubiri mchele wetu ukauke maji. Kwa utafunika mchele wako ukauke vizuri. Kwa hiyo baada ya mchele wetu kukauka, tutakwenda kuweka mafuta. Mafuta usiweke mengi, weka kidogo sana. Kwa baada ya mafuta tutasubiri mafuta yetu yaive, alafu tutafuata process nyingine. Baada hapo tutakwenda kuweka rangi zetu. Nitaweka rangi ya njano kidogo sana. Nitaweka katika kikombe tu. Nimeweka kidogo.
Hapo nitakachofuata nitaweka maji kidogo ili kwenda kunyunyuzia rangi katika chakula chetu. Kwa hiyo nitawekea maji hapa kidogo. Nitaweka maji kama hivi. Kwa hiyo kitakachofuata nitakwenda kuweka chakula changu rangi. Kwa hiyo nitaweka nusu nusu chakula. Kwa hiyo upande wa nusu nikiwa namaanisha kupatia hapa nitaweka rangi ya njano, na upande uliobakia nitaweka rangi ya blue. Nitaweka kwa njia ya mstari kama hivi ambavyo unaona. Tutanyunyuzia kwa njia ya mstari. Kwa hiyo rangi unaweza kubadilisha jinsi unavyohitaji tu wewe mwenyewe. Kwa kama unavyoona nimeweka mistari miwili tu hapa. Kwa upande huu hapa katikati nitapacha wazi, pembeni kabisa huku nitakwenda kuweka rangi nyingine. Kwa hiyo hapa nimeweka miwili, hapa nitakata mistari yangu miwili au mitatu. Hapa katikati nitapacha wazi ile ubwabwa wangu, sehemu nyingine iwe nyeupe, nyingine njano, nyingine nyekundu. Kwa hiyo tutakwenda kuweka rangi nyekundu sasa hivi, tutakoroga tena rangi nyekundu. Kwa hiyo nitaenda kuweka na rangi nyekundu. Kama nilivyokuambia nitatumia rangi mbili, nyekundu na njano. By the way, sipendi rangi nyingi sana katika biriani kwa sababu tayari mchuzi wangu, rojo langu tayari lina rangi. Kwa hiyo tayari ni nyekundu, kwa hiyo sitotia rangi nyingi sana. Napenda rangi nyekundu pamoja na njano. Kwa hiyo unaweza kubadilisha rangi, wengine wanaweka kijani, whatever you like, ni wewe tu. Kwa hiyo tuende tukaweke rangi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, sehemu iliyobakia nitakwenda kuweka rangi nyekundu kama hivi, nitaweka kwa njia ya mstari. Yeah. Kwa hiyo rangi zetu zitakuwa hivi kama ambavyo umeona. Kwa hiyo baada hapo tutafunika, then baada ya muda kidogo nitakwenda kugeuza chakula changu. Na wengine wanafunika juu, wanaweka mkaa, vyovyote unavyoona sawa, lakini mimi siwekage mkaa, siweki chochote. Nitaweka tu, utakauka vizuri, then tutakuja kugeuza chakula chetu. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hivi tutageuza chakula chetu kwa ajili ya kuchanganya rangi zetu hizi. Kwa baada hapo ubwabwa wetu utakuwa umekamilika na rojo letu litakuwa limekamilika. Kwa nitakachofanya nitakwenda kusave katika sahani zangu ili kukuonyesha final look. Kwa hiyo huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho wa chakula chetu. Kwa wale ambao kama una swali sehemu hujaelewa, please make sure una comment hapo chini. Mimi jina langu ni Farida Othman na tukutane katika video nyingine tena. Karibuni sana na asante kwa wewe ambaye umetizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho.